So wakati tunafanya mazoezi leo, kuna kitu kama nimekumbuka issue ya magoti actually. So trainer pale akaniambia magoti yanauma. So akamwambia tumia tangawizi, mdalasini na manjano, inasaidia kutoa inflammation. Sawa sawa. Na nikakumbuka kuna mwaka nikawa nilimpa mtu program hivi hivi, nikamwambia atumie hivi vitu, akavitumia sawa sawa. Akanifuata nikamwambia baada ya siku 14, 15 ndio umejisikia vizuri na maumivu yalikuwa yameondoka. Sawa sawa. Baada ya wiki 3, siku 21 akanitafuta, ambia coach, yani maumivu ndio yameongezeka kabisa, sijui ni kila kitu. Kwa nini? Unakunywa ile chai? Ndio. Kila siku? Ndio. Vikombe ngapi? Kimoja. Akauliza kwa nini maumivu hayajaondoka? Nikamuuliza unakunywa muda gani? Akaniambia nakunywa asubuhi. Akasema asubuhi? Nilikwambia unywe asubuhi. Nikamwambia it's not a big deal. Akasema hey, yes. Ndio nakunywa asubuhi alafu huwa naweka na asali, sisi huwa nakuwa na kifua. Yaani nikamwambia hivi nimekupa mchanganyiko alafu naweka na asali kwa sababu una kifua. Akasema hey. Akasema that's the reason. Unajua mwili wako hujui tofauti ya sukari halisi na sukari ya kiwandani. Yaani kwake ni sukari, sukari kwenye matunda ni sukari, sukari inatoka kwenye biskuti ni sukari. Sawa, mwili wako utambui sio artificial, sijui nani artificial, haijui, sijui natural haijui. Sawa. So ukitumia mchanganyiko usiweke asali, usiweke sukari, usije kunywa na mikate. Sawa? Eti kwa sababu no, na kunywa jioni kwa sababu ile vitu vinaharibu fasting kinywa asubuhi. Kumbuka inflammation inapambana kwa kufunga tu, okay? Na kufanya vitu ambavyo vinakusaidia kuondoa inflammation, sio dawa za kiwandani. Hicho kitu hakipo, hakiwezi kukusaidia. So na dalili za utajua kama una inflammation, maana wengi wanachanganya inflammation nini? Inflammation ni hali ambayo sehemu labda sehemu hiyo unaua na dalili nne mostly. Cha kwanza ni kuvimba, okay? Cha pili ni maumivu, cha tatu ni joto kuongezeka ile eneo, cha nne ni rangi kubadilika. Hiyo unaweza kusema ni inflammation. Wengi wanapata kwenye magoti, kwenye this elbow, hizi zote ni inflammation. So na hii inflammation baadaye huwa ina develop vitu vinaitwa arthritis. There's two types of arthritis. Kuna osteoarthritis and rheumatoid arthritis. Nyingine hii osteo inasababisha na ile labda physical injury, labda umefanya squat ukaumia. Lakini hizi rheumatoid ni ile just total inflammation. But osteo inaweza kaja kuwa enda kuwa I mean rheumatoid kama haijawa treated, kama haijakuwa managed, okay? So tujitahidi haya maumivu ya kiuno usiyachukulie poa, maumivu ya mgongo sio. Na kama unapenda kukimbia, acha kukimbia, anza kutembea tu. Acha kuvaa high heels, viatu virefu. Wanawake viatu virefu vinawaangamiza sana. Usiflex nao.